Kwa jina la Yesu Kristo. A very good morning to you. How are you doing? I hope you're doing okay. You're doing fine. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Tumeona kwamba bado anazidi kutupenda na pia ametuleta katika siku hii ili kwamba tukafurahie na kutabasamu na kuendeleza mawili matatu ambayo ni kusudi yake katika maisha yetu. Alright? Many are the plans of men. Our plans are so many in our lives, but only the purpose of God will prevail. Kwa hivyo pia leo tunaruhusu kusudi lake likaweze kutawala katika maisha yetu, hasa tunapozidi kumtukuza, tunapozidi kulisifu jina lake na kusema ni asante kwa wema, fadhili, kwa mengi mema anayozidi kuyatenda katika maisha yetu. Kwa hivyo popote ulipo pale, karibu tena sana. Hii ni 88.3 FM Radio Samaritan. Tuko nayo ahadi ya kutenda wema kila wakati. Unaposikiliza unakuwa miongoni mwa Wakenya wanaobarikiwa kila kunapokucha, na hiyo ni fahari yetu kujua kwamba unabarikiwa, fahari yetu kujua kwamba baraka zinafika kwako, fahari yetu kujua kwamba bado Mungu anazidi kukupenda, na hakika ni kuhakikishie kwamba Mungu anakupenda na anazidi kukuinua, anazidi kukutendea mema, anazidi kukufanyia yaliyo mazuri tena zaidi. Hakika hajawahi kuacha mwenye haki ateseke. Hajawahi kumwacha mwenye haki aombeombe, bado anazidi kuwa naye kila, kila wakati, bado anazidi kumtendea mema, bado anazidi kumuinua. Hivyo ndivyo navyojua pia nawe anakuinua na anakutendea mema, anakubariki asubuhi ya leo na siku zote za maisha yako, bado anazidi kubariki kwa kuwa amekupa pumzi, amekupa afya, amekupa uzima, ili kwamba ukasimulie yaliyo makubwa na makuu yake katika maisha yako. A very good morning to you. Karibu tena sana. Kitengo ni The Morning Devotion. Leo ni siku ya Ijumaa, siku ya mwisho katika mwezi huu wa saba, 31st, the 31st day, of the month of July, the year 2026. We thank God for this far. Bado Mungu anazidi kuwa pamoja nasi. Tunaomba pia tuvushe salama Julai, tuingie August pia tukiwa wazima. Alright? Najua kwamba fadhili zake bado ni mpya kila asubuhi. Biblia inasema kilio kinaweza kuwa usiku, lakini kilio kinaweza kuwa usiku, lakini kicheko huanza asubuhi. Kwa hivyo ni wakati wa kucheka kwa sababu it is a new day, it is a new dawn. Many things are happening, good things are happening. God is remembering people, his people this beautiful morning. Kilio kinapotea, habari mbaya inapotea. Yeah, good news are coming. Yeah, the blessings of God always are following you because at night his angels were keeping watch of you. That's why nothing bad has happened to you. Nothing bad has become your portion. You are still okay. You are breathing fine. The breath of life is your portion this beautiful morning. All right? Magonjwa yamepona. Usiku wote haujasikia maumivu kwa sababu mkono wa Bwana umekuwa juu yako, na hivyo ndivyo tunavyofurahia wakati Mungu anatenda mema, wakati Mungu anafanya mazuri, basi bila shaka inakuwa kwamba sisi tunatabasamu. Alright? Kwamba it is a new day, a new dawn, the day that he has made, and let us rejoice in it. Yeah? Pale Facebook 88.3 FM Radio Samaritan, waweza like, share, comment ama una follow, inakuwa baraka tena sana. Pale Facebook 88.3 FM Radio Samaritan, waweza like, share, comment, una follow, unaacha comment yako kwako pale, unaniambia uko vipi, wapi na nani asubuhi ya leo, unatupata kwa njia iliyo vipi. Ama pia unaweza kututafuta hapa katika mtandao wa YouTube, hapo hivyo ni The Samaritan Media. Unaweza subscribe, unaweza like, unaweza share, alafu pia unaweza kututazama. Alright, na kwa nzuri sana. Pia unaweza shiriki na wawili watatu marafiki, waambie hapa ndio Samaritan FM na huwa tuna enjoy. Okay? Pale TikTok ni Samaritan FM, waweza follow pia, una like, una share na wawili watatu. Nambari yangu studioni ni 0768946252. Hapo unaweza kunitumia SMS kuniambia uko wapi na nani asubuhi ya leo, unahisi namna gani, unafunga mwezi ukihisi namna gani, because tarehe ilianza 1 mwezi huu wa Julai, tumefika Tarehe 31 siku hii ya leo. Nakumbuka si Julai peke yake, tulianza Januari, tulianza mwaka huu tukavuka vizuri tarehe 31, tukaingia Januari tarehe mosi, namna hiyo namna hiyo, Januari ikaisha, Februari ikaisha, Machi ndio hiyo ikateremka, April, May, Juni, tuko Julai tunamalizia. Bado mkono wa Mungu uko pamoja nasi, bado mkono wa Mungu unasi. Kwa hivyo tunayo sababu ya kusema ni asante na kumpa shukrani Mungu wetu kwa makuu na mema anayofanya katika maisha yetu. We cannot take it for granted, and that's why we are saying thank you for the gift of life, for this far, for how we are being led. Our God is so faithful. Fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Hajawahi kubadilika, hajawahi kubadilika na hawezi badilika. Ni yule jana, leo na hata milele. Siku zote anasalia kwa mwema. He is ever good. God is good all the time. Good morning. I greet you in the name of our Father, the Lord Jesus Christ. Good morning. How are you? I know you are blessed today. I know the blessings of God are following you. You are rising and shine as the light is coming to you, as the glory of God is with you today. Kwa sababu you are the head and not the tail. You are more than a conqueror. You are a chosen generation. You are the chosen one of God. And no weapon that is fashioned against you this morning shall prosper in the mighty name of Jesus, according to Isaiah 54:17, kwamba no weapon fashioned against you shall prosper in the mighty name of Jesus. Geukia jirani, mpe high five, msalimu jirani, mwambie Bwana salamu za Delvis Olinga ndizo hizo. Mwambie anakusabahi akiwa pale studioni, anasema kwamba uchangamke, uchangamke. Mwambie Bwana namsabahi sana, kisha mwambie wewe nawe pia unamsabahi, alafu pia mwambie Mungu anampenda, Mungu anampenda sana, unconditional love. Okay, kama una jirani pale, mgeukie, mwambie Bwana, God loves you. Yes, God loves you unconditionally. God loves you unconditionally. Anakupenda, anakupenda na anakupenda, anakupenda, anakupenda. Right? So this morning I want us to share some scriptures and we'll be praying just briefly. Lamentations 3, Lamentations 3, 22, 23. Maombolezo 3, 22, 23. The Bible says, "It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. They are new every morning." Lamentations 3, 22 to 23. It is of the Lord's mercies. It is of the Lord's mercies that we are not consumed. We are not consumed. All right? Because his compassions are new. His compassions fail not. They are new each and every morning. Maombolezo 3:22, 23. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku, ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Yani, we thank God for today, we thank God for every day, because rehema zake ni mpya kila siku, hazikomi. Ni Mungu wa huruma. Mungu ametuhurumia, Mungu anatupenda, Baba anatujali. And that's why we are happy today. And that's why we are worshiping him in all manner of worship, because his compassions does not fail. His compassions fail not. They are new every morning. Fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Leo hii pia tumeona mkono wake, tumeona mema yake yakitenda katika maisha yetu. Ni kwa sababu today is a proof that God has not given up on us. It is a proof that God has not given up on us. Before we try to think our problems, let us remind ourselves of the mercy of God that is already waiting for us, because this Lord is always good for us. He is always good. Yeah, that's why we are saying kwamba yeye ni mwema. It is of his mercies that we are not consumed today.
Each every day, each and every time, each and every morning, we see the hand of God. And we have every reason to be happy. We have every reason to be happy. And that's why tunasema kwamba Bwana ndiye mwema, anayetenda mema, anayefanya mema, anayezidi kuwa nasi, anayezidi kusimama nasi, anayezidi kututetea, anayezidi kutuongoza, anayezidi kutufanya upya tena na tena, kwamba rehema zake hazikomi. Mungu ni mwingi wa huruma, yeye anatuangalia kwa uzuri, hatuangamii, anazidi kutulinda, anazidi kutuongoza, anazidi kusimama nasi. Sema kwamba fadhili zake ni mpya kila asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. They are new every morning. Great is thy faithfulness. This is the Lord that we are serving. Mungu anayetusaidia na kutukomboa katika kila hali, katika kila maisha. Anasema kwamba katika Isaiah 41:10, fear not thou, fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. Why is he saying so? Because he know yeye ni mwingi wa huruma, na kwamba tukiwa naye sisi hatutaangamia, na kuwa rehema zake hazikomi, na vile ambavyo ziko mpya kila asubuhi, anatutia nguvu kutuambia kwamba na usiogope, kwa kuwa yuko nawe, na usije ukafadhaika, kwa sababu yeye ni Mungu wako. Asubuhi ya leo usiogope, usiogope. No matter what this day brings, no matter what the circumstances of life before your life, no matter how you do not have to face it alone, the Lord is with you. This morning, Mungu anasema usiogope, anasema usifadhaike, kwa kuwa yeye ni Mungu wako. Akiwa Mungu wako, akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako? Maana anasema God presence, it is before you. It walks before you. It walks beside you and it remains behind you. You are surrounded by the presence of God. So you are not supposed to fear. I am not supposed to be afraid, because the Lord is with me, because the Lord is always with me. He's telling me not to be dismayed because he is my God. This morning, sema kwamba yeye ni Mungu wako. Hakutaki kwamba uwe na wasiwasi. Anataka kwamba uwe na ujasiri, anataka kwamba ukaweze kumtegemea katika kila hali na katika kila nafasi. Nasema katika kitabu cha Wafilipi 4:13 kwamba I can do all things through Christ which strengthens me. Christ gives me strength each and every day. He gives you strength each and every day. Anakupa nguvu na waweza mambo yote kupitia yeye anayekutia nguvu. Kwa sababu some days you will feel that life is not moving. You feel things are harder in your lives. You feel that God is there. Lakini kuna wengi wanasema Mungu amewacha, but I'm telling you, Mungu hawezi kukuacha. He cannot forsake you, and that's why anakupa afya each and every morning. Lakini saa zingine inaweza kuwa kwamba you are not feeling okay, you are not feeling right, yani uko tu, yani mambo hayasongi, vitu havisongi, uko na wasiwasi, unashangaa itakuwa namna gani. But I'm here to remind you this beautiful morning, according to Philippians 4:13, that God is always with you to give you strength so that you can do all things through him, so that you can do all things through him. The Bible says that those who wait upon the Lord shall be renewed their strength. They shall mount up as eagles. They shall be not weary, they shall not faint, because the Lord is giving them strength. Mungu anawapa nguvu, Mungu anawainua, Mungu anazidi kuwatendea leo mazuri sana. So God's strength is available every single day. Whenever you wake up, whenever you are walking, whenever you sleep, you are walking with the strength of God, the God that is strengthening you each and every time. So whenever you speak this verse over your life, each and every day, each and every time, it becomes part of how you think, pray, and how you live this Christian life. Because you know and you acknowledge that you can do all things through Him alone that strengthens you. Him that gives you strength. Inaweza kuwa kwamba nguvu hazipo, lakini zinakuja kwa sababu Kristo yuko ndani yako, na aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule aliye ndani ya dunia.
I want us to pray this beautiful morning. I want us to thank our God because we started by saying that according to Lamentations, Lamentations 3:22-23, kwamba fadhili zake, it is by the mercies of the Lord that we are not consumed, because of his compassions that fail not. They are new each and every morning. Kwamba yeye ni mwema, na wakati anasema hivyo tukajikumbusha kwamba we should not fear because the Lord is with us, because he is our God. We should not be dismayed. And then we are saying again, whenever God is with you, he will give you strength. And that's why you can do all things through him that strengthens you. I want you to thank this God this beautiful morning. Mshukuru Mungu kwa kuwa amekufikisha tarehe 31. Kwa haya yote tunayaona, hatutaacha kumsifu. Kwa yote anayotutendea, hatutaacha kumsifu kwa kuwa yeye ni mwema. Father, we thank you. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kuwa neno lako linasema fadhili zako ni mpya kila asubuhi. Unatutia moyo katika Isaya 41 mstari wa 10 kwamba tusiogope, wewe uko pamoja nasi. Tusifadhaike, wewe ni Mungu wetu. Unatukumbusha kwamba katika kitabu cha Wafilipi 4:13 kwamba twaweza mambo yote kupitia wewe unayetutia nguvu. I can do all things through you that strengthens me. This listener can do all things. Huyu mwanafunzi anaweza mambo yote, huyu mama anaweza mambo yote, huyu mchungaji anaweza mambo yote. Oh, hiki kijiji kinaweza mambo yote kupitia wewe. Ni kwa nguvu zako ambazo zinasababisha kwamba sisi tuweze. Tukisema tunaweza peke yetu tunajidanganya, bali ni kwa uweza na nguvu zako Jehova zinazozidi kutuzingira, zinazozidi kutuinua. Asante kwa siku hii, asante kwa tarehe hii, asante kwa mwezi huu. Umetutembeza vyema Jehova, umekuwa pamoja nasi, umetulinda Jehova hata tutakapovuka mwezi huu Jehova. Tunashukuru kwa sababu mwezi ujao umeandaa mema, maana ulimwambia Yeremia katika Yeremia 1:5, kabla aweze kuwekwa tumboni mwa mama ulikuwa tayari unamjua. Hata wewe Mungu unajua ni vipi ambavyo mwaka huu utamalizika, ni vipi ambapo mwezi huu utakamilika. Baraka zako unajua jinsi zitakavyoporomoka katika maisha ya watumishi wako, kwamba many are plans of us men, but your purpose will prevail in our lives because you know our plans. Unasema katika Yeremia 29:11, for you know our plans, for you know our plans. Si mawazo ya mabaya bali ni ya mema ya kutupa tumaini katika maisha yetu ya baadaye. Asante kwa kuwa tumaini lako linatupa na kutuonesha kwamba tumaini lipo tena kwa ajili ya mtu uliokatwa, maana kwa harufu ya maji utachipuka tena. Asante Jehova kwa neno lako, fadhili zako ni mpya kila asubuhi. Oh, neno lako linakuja na halirudi bure, halitaweza kurudi bure. Your word cannot return to you void. Litatimiza kusudi lako, litatimiza na litafanya kulingana mapenzi yako. Wacha mapenzi yako yakatimie katika maisha ya ndugu huyu, katika maisha ya mama huyu, katika maisha ya mzazi huyu, katika maisha ya huyu ambaye anakutumaini, huyu ambaye anakutegemea. Hata aliye mgonjwa sasa hivi anapata tumaini kwamba anachipuka tena, magonjwa yanayeyuka, anapata afya tena, anasimuka tena, anainuka tena, kwa kuwa Jehova unamlinda, kwa kuwa Jehova unamhifadhi, kwa kuwa Jehova uko pamoja naye. Siku hii twaikabidhi mikononi mwako Jehova, kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa unastahili, asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa unaweza. Kila aina ya visirani, kila aina ya mambo yanayoibuka, silaha za uovu zinazochipuka na kuinuka kinyume na maisha yetu, Baba, hazitafaulu. Tunaziyeyusha na damu yako takatifu. Asubuhi ya leo we speak your blood over our lives. We speak your blood over our villages. We speak your blood over our families. We speak your blood over our nation. No innocent blood will be shed. Oh, in the mighty name of Jesus, the blood of the Lamb that was shed on the cross ilitosha na ikamaliza yote, tukahesabiwa haki. Hakuna damu ambaye ni innocent itakayokuwa shed katika taifa hili, kwa kuwa Baba umesimama. We adore you, we worship you because you are worthy. There is no other God like you. Asante kwa kuwa unatulinda wote wanaosumbukana na mapepo, Baba unazidi kuwatetea.
Kuna silaha zinazotumwa za waganga, warosi na wachawi zitakazoinuka. Tunayeyusha madhabahu yao na damu ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunakinga nyumba hizi na damu ya Yesu Kristo. Wanafunzi wote tunawakabidhi mikononi mwako. Kila ajenda ya shetani inayoinuka kinyume na kizazi hiki na kuwafanya kiweze kukusahau, Baba, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Oh, teta na silaha zote zinazoteta na kizazi hiki, pigana nazo zinazopigana kizazi hiki. Oh Jehova, viyeyushe viwe makapi machoni pako, in the mighty name of Jesus. Asante Mungu kwa kumeinua, umetenda na unafanya yaliyo mazuri maishani mwetu. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa vile ambavyo unatutembeza. Asante kwa vile ambavyo unazidi kuinuka nasi. Wale wote waliofungwa katika mitego, wengine wamefungwa katika mitego ya kutoendelea kimaisha, Baba unawafungua leo. Baba unawafungua leo. Wote ambao wamefungwa katika laana, oh Jehova, zinayeyushwa. Maana unasema Israeli haiwezi laaniwa kwa sababu ni mbarikiwa wa Bwana. Hata huyu aliyelaaniwa ni mbarikiwa wako, ulimjua kabla umweke tumboni mwa mamake. Tunayeyusha hiyo laana, tunayeyusha hiyo laana ya mababu wasiopenda maendeleo, wanaozungumza mambo yasiyoeleweka. Baba, haitapata na kuwanasa tena, wanafunguka na kufunguliwa tena, because the Bible says there is power in speaking, there is power in the tongue. This beautiful morning we are using, tunatumia ndimi zetu kuneutralize kila laana iliyowekwa juu yetu katika maisha yetu kwa kutumia damu yako Jehova. Unasafisha na kufungua kila njia zilizofungwa. Wote waliofungwa katika minaso ya kunywa pombe ili kwamba wasiendelee, Baba unawafungua, Baba unawafungua. Kila mitego iliyoinuka juu ya maisha yao haipati kufaulu tena. Ni kilio cha mama huyu, mzee wake abadilike, awache pombe. Leo hii unamsikia, oh Jehova, leo hii unamtetea, leo hii unamfanyia jambo, unafungua mzee wake, unafungua ndugu yake, unafungua huyu jirani, unafungua huyu mpwa wake, hata naswa tena na pombe, hata naswa tena na vileo, hata naswa tena na dawa za kulevya, kila aina mapepo yanayoinuka na kusababisha kwamba asiweze kuendelea, Baba unatoa katika jina la Yesu Kristo. Kama ni family patterns, we break them today in the mighty name of Jesus by using the blood of Jesus. Damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari inaweza yote, hakuna silaha itakayoinuka na ipate kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema siku zote. Asante kwa kunastahili, asante kwa kunatupenda. Jina lako litukuzwe, uzidi kuhimidika milele na milele, kwa kuwa wewe ni mwema. In the mighty name of Jesus we pray this beautiful morning.
Devotion.